Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo nimekuja kujibu moja ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa sana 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 kuhusu swala zima la ubikra kwa msichana, dada, binti. Na maswali haya ni kwamba mimi nimekutana na mwenzi wangu kwa mara ya kwanza nikiwa sijaingiliwa na mwanamume hata siku moja. Lakini aliponiingilia hakuna damu ambayo imetoka sehemu ile. Je, ni kweli nilikuwa bikra au ilishatokaga? Na bikra inaweza ikatoka bila damu au kupata maumivu, na ukweli wake upoje? Sasa kama umekuwa ukijiuliza maswali ya namna hayo, kwanza kuna tafsiri mbili za ubikra ambazo zinatakiwa zifahamike vizuri. Tafsiri ya kwanza, bikra wanaamini ni yule mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa. Huyu tunamhesabia ni bikra, hata kama kule ndani ile bikra imetoka katika sababu zingine tofauti, lakini ili mradi hajawahi kukutana na mwanamume, huyo tunasema ni bikra. Kwa mfano binti ambaye alikuwa anajichua, baada ya kujichua akaharibu usichana wake, kwa maana bikra ikatoka kwa kujichua yeye mwenyewe, kujichezea. Baadaye akaja kukutana na mwanamume. Je, huyu binti tutamuita bikra au sio bikra? Kama hajakutana na mwanamume bado huyu binti tutamhesabia ni bikra, hata kama bikra yenyewe imeshatolewa kwa njia nyingine. Lakini tafsiri ya pili ya bikra ni kile kitu chenyewe ambacho kiko pale katika maeneo ya uke. Bikra ni nini? Tunaposema bikra tunasema huu au hii, manake tafsiri nzuri tuiweke kwamba ni kama uzio ambao unaziba katika tundu ya uke, na uzio huu unakuwa ni muunganiko wa tishu laini za nyama ambazo huwa zinafunika katika ile tundu ya uke. Na kwa kutazama uzio huu ni kama tunaweza tukaufananisha na utando wa buibui, lakini wenyewe uwe umeshikana sana, huwa unaziba maeneo haya, na uko umbali wa inchi 2.5 kutoka juu katika mashavu ya uke. Kwa hiyo hapo tunaifikia hiyo bikra. Sasa ukweli wa kwamba lazima uone damu kutolewa wakati unatolewa bikra, jibu ni kwamba hapana, sio lazima. Japokuwa 95% of women wanapokuwa wanatolewa usichana wao huwa kuna damu ambayo inatoka pale, na hii damu ni kwa sababu unachana ile nyama nyama au ule uzio ambao umefunikwa pale. Kwa hiyo unapouchana, of course lazima kuna damu ambazo zitakuwa zinatoka pale. Kwa hiyo swala la kuona damu lipo hivyo karne na karne kutokana na namna ilivyo hiyo sehemu, lakini sio wakati wote lazima uone damu. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina kama nne za bikra kulingana na maumbile ya mwanamke. Kila mwanamke ana maumbile yake. Kuna mwanamke ambaye kimaumbile maumbile yake ni makubwa, mwingine kimaumbile maumbile yake yako hivi, na tofauti za kimaumbile pia zinafanya different structure of the vagina, sawa, na different structure of the vaginate. Kwa hiyo hii bikra kuna almost aina nne zake zipo hapo. Sasa kuna moja ya aina ambayo ule uwazi wa ile nyavu ambayo imefunika pale ni mkubwa isivyo kawaida. Kwa lugha rahisi, mwenzi wako anapokuingilia utapata maumivu kidogo, lakini kiwango cha damu ambacho kitatoka kinaweza kikawa kiasi kidogo kiasi kwamba hata usione kama kuna damu imetoka.
Kiasi kidogo sana ambacho kinachanganyika na ute wa kawaida, hautaweza kuhisi chochote kama kuna damu imetoka. Kwa hiyo jibu ni kwamba mwenzi wako anaweza akakuingilia na kweli asione damu ikitoka, lakini bikra imetolewa kwa sababu ya aina ya maumbile ambayo uko nayo na aina ya bikra ambayo uko nayo. Kwa wewe ambaye unapenda zaidi kuzifahamu aina hizi, namba zangu ziko mwisho wa video hii. Njoo WhatsApp nitakupatia maelekezo kwa picha, utazifahamu hizi aina nne ili mradi uweze kufahamu vizuri, kuondoa ule utata kwamba nimetembea naye kaniambia bikra, lakini mbona hata damu haijatoka, hii inakuwaje? Yawezekana ilikuwepo, lakini aina yake sio ya kiwango hiko cha kutoa damu. Hili ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, je, ni lazima upate maumivu wakati wa kutolewa bikra? Kwa kawaida maumivu huwa yanakuwepo, lakini kiwango cha maumivu ya kutolewa usichana wako kinategemea na wewe na mwingine, kuna utofauti lakini maumbile yako, lakini kinategemeana na maandalizi ambayo umeyafanya kuliendea tendo hilo, inategemeana na ubunifu na utaalamu wa huyo ambaye anakutoa, inategemeana na mikao mizuri ambayo mmeikaa wakati wa kuliendea tendo hilo, lakini pia inategemeana na uoga wako. Unapokuwa muoga sana sana sana, maana yake hiyo hali itakufanya uwe unabana kwa nguvu mapaja yako wakati wa kuliendea lile tendo. Sasa unapobana kwa nguvu, hata ile misuli ambayo inabana uke wako ina tight zaidi. Kwa mwisho wa siku hapo mtu akiforce aingie, utapata maumivu makali sana. Kwa hiyo swala la kwamba nitapata maumivu na maumivu ya kiwango gani inategemea mambo hayo. Kwa ujumla wake sio lazima upate maumivu makali wakati wa kutolewa usichana. Inategemea tu na nani anakutoa, maandalizi na hivyo vingine ambavyo nimeviweka hapo. Kwa hiyo wewe ambao unasema bwana, nimemtoa msichana wangu, mimi nimetoa mpenzi wangu, mke wangu usichana wake, lakini hata maumivu hamna. Nafikiri pale itakuwa ilikuwa hamna bwana, kanidanganya. Wakati mwingine namna mnavyomuandaa inatengeneza urahisi wa yeye kutohisi maumivu makali. Hata kama akiyapata ni kwa mbali tu, ile sharp mara moja, alafu anabakia nomo. Kwa hiyo haya ndio maswali ambayo nimependa niyajibu leo. Na swali la mwisho wa kumalizia ni kwamba je, ninapokaa muda mrefu bila ya kutolewa bikra kuna madhara yoyote ambayo naweza nikayapata? Nimefikisha miaka 25, 26, 27, bado nina usichana wangu. Je, kuna madhara yoyote? Sasa swali hili hapa litunze hivyo hivyo, nitaleta makala nyingine nitaelezea kwa upana. Je, umri ukiwa mkubwa kuna athari yoyote katika swala zima la ubikra? Na je, kiwango cha maumivu kitakuwaje? Kiwango cha damu kitakuwaje? Basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata makala hiyo ambayo itafuata. Nitaelekeza kwa upana kuhusu swala hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe. Lakini kama una changamoto yoyote inayohusu afya ya uzazi, namba zangu ziko hapa mwisho wa hii video. Chukua nitafute WhatsApp, utanieleza changamoto yako, nitakupatia utaratibu. Kuna ada kidogo utalipia, lakini mwisho wa siku utajifunza, utaelimika na kupata vyakula tiba kulingana na changamoto ambayo uko nayo. Asanteni na niwatakie siku njema.